KADUSKO, KADUSKO, Kadus.
Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Na tujenge taifa.
We nyamaza, tumeshajenga taifa.
Taifa tushajenga.
Kaeni chini. Karibuni sana kwenye mjadala wetu wa leo wenye mada teknolojia imeleta manufaa mengi kuliko shida. Walio upande wangu wa kulia mtaunga mkono mada hii, na walio upande wangu wa kushoto mtapinga mjadala huu. Sheria na masharti lazima zitumike. Sheria lazima zitumike. Kwa kila pande zote mbili, mtu akiamka tunampatia akona dakika 2. Akona dakika ngapi?
Mbili.
Akona dakika 2 tu za kutoa hoja yake na kujieleza. Ukikeuka sheria za koti utatolewa nje na kukaa dakika 5 tu. Sawa sawa? Karibuni.
Aya, mpigeni makofi. Asante sana karani, sekretari na pia security wa mjadala wa leo. Upande wangu wa kulia tuna wanaounga mjadala wa leo ambao ni KADUSKO, Anji na Chantel. Wapigeni makofi.
Yes.
Na upande wangu wa kushoto ni wanaopinga mjadala wa leo ambao ni Dimore, Njambi na Kinuthia. Wapigeni makofi.
Aya, Tinyuki, tutawakanyaga tu.
Wewe KADUSKO, wewe. Wewe. Aya, kwa watakaofungua mjadala wa leo ni upande wa wanaounga na tutafungulia jukwaa na KADUSKO. KADUSKO, jukwaa ni lako.
Woo! Naam, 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 naam. Pole pole. Asante sana Bwana Commissioner, Governor.
Wewe KADUSKO wewe. Fanya kenye kimekupeleka hapo, sawa?
Sawa sawa. Asante sana Bwana Kihara kwa kunipatia fursa hii.
Wewe ni Kinara. Si Kihara, sawa?
Pole sana Bwana Kipara. Pole, I mean Bwana Kihara.
Kinara.
Bwana Kinara. Bwana Kinara. Asante kwa kunipatia fursa hii nije hapa mbele ya hii mahakama niweze kuangusha hoja moto moto ambazo zitakuwa zikiunga mjadala huu wa leo ambao unasema teknolojia okelo manufaa manyango bolonyo shundalo shigela shida kondo matora pal.
Wewe. KADUSKO wewe, KADUSKO.
Yes, mwalimu.
Tafadhali ongea lugha inayosikika, sawa? Lugha tunayoelewa si wote.
Mwalimu, mwalimu, hiyo ni lugha yangu ya mama. Moloyo shinda ina monyolo shinda inamaanisha mengi kuliko shida.
Ongea lugha ya Kiswahili.
Mwalimu, hiyo ni Kichina.
Ongea lugha tunaelewa.
Lakini najaribu kusema ya kwamba teknolojia imeleta manufaa mengi kuliko shida. Niingie katika hoja yangu ya kwanza. Kusema ukweli, Bwana Kinara, ukiangalia kitambo hakukuwa na mitambo ya mawasiliano. Kwa hivyo watu wa kitambo walikuwa wanawasiliana kutumia vyombo kama vile pembe ambavyo vilikuwa vinafanya mawasiliano yakuwe very slow, yani yakuwe polepole sana. Na ulikuwa unapata kama babu yangu aliniambia kwamba walikuwa wanawasiliana kutumia pembe. Pembe inachukuliwa inapulizwa, unapata watu wakiwa mbali wakisikia hiyo pembe ndio wanajua kuna jambo linatendeka. Na babu yangu alinieleza kwamba hiyo pembe ikipulizwa hivyo ilikuwa inachukua kama miezi 3 ndio sauti ifike pale kuna watu wengine. Kwa hivyo Bwana Kinara, ukiangalia vizuri ulikuwa unaona hii ni kupoteza muda. Kwa sababu tuseme kwa mfano kama mtu ameaga dunia, alafu watu wanataka watu wakuje mazishi, hiyo pembe ipulizwe leo. Kusema ukweli, huwa marehemu atazikwa baada ya miezi 3? Hilo ni swali la kujiuliza Bwana Kinara. Lakini sasa teknolojia imekuja, imeleta manufaa sana kwa sababu imekuja na vyombo kama vile rununu ambazo zinasaidia kuwasiliana kwa muda mfupi sana, na pia inatusaidia kuwasiliana na watu ambao wako mbali. Kwa hivyo ningewaomba mandugu zanguni na dadangu, tafadhali vukeni mpaka mkuje upande huu.
Asante sana KADUSKO kwa hoja zako. Sina budi ila kuvuka ule upande mwingine kwa wanaopinga mjadala wa leo. Naam Njambi, jukwaa ni lako.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kusimama hapa kidete, niweze kupinga hoja yake ndugu yangu hapa KADUSKO.
Unaita nani ndugu yako? Mimi si ndugu yako, nasikia.
Wewe
Nini? Anaita nani ndugu yako? Bwana Kipara, mimi si ndugu yake, anaita
Wewe.
Asante sana Bwana Kinara kwa kuwatuliza. Sasa ningependa kupinga hoja yake KADUSKO kwa kusema ya kwamba rununu haijarahisisha kazi ya mawasiliano. Kwa sababu rununu imeleta sana uongo mingi mingi sana kwenye jamii.
Ukweli.
Kwa sababu unapata ya kwamba kwa mfano unapata wakati ambapo kijana anatongoza msichana, anampigia simu anamwambia kuja tupatane mahali fulani, anamtumia fare. Lakini sisi wasichana tunafanya nini? Tunakula hiyo fare ama ni aje?
Ukweli.
Mokorino anakula aje fea?
Mimi nakulanga.
Kwanza alikula yangu.
Hata ukinitumia tena nitakula. Sasa mimi nasema ya kwamba teknolojia haijaleta manufaa, imeleta madhara mengi kwenye jamii.
Woo!
Asanteni.
Ah, peleka huko.
Asante sana Njambi kwa hoja zako ulizozitoa. Sina budi la kuvuka ule upande mwingine kwa wanaounga mjadala wa leo, na nitampatia fursa hii Anji ili aweze kutueleza hoja zake. Karibu Anji, jukwaa ni lako.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ya kusimama hapa nikiunga mjadala. Teknolojia ina manufaa mengi kuliko shida. Hoja yangu ya kwanza ni teknolojia imewawezesha vijana kupata kujiajiri. Kivipi? Teknolojia imeleta simu ambazo zinatumika na vijana ambao wako na talanta kujirekodi na waeke kwa mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok, YouTube na zinginezo, na zinawapa pesa.
YouTube, Uso ukurasa Facebook.
Uso ukurasa ambayo ni Facebook na zinawapa pesa. Vijana wa kitambo hawangeweza kujiajiri na talanta yao kwa sababu hakukukuwa na mitandao ya kijamii. Asante.
Wewe KADUSKO wewe. Twende kwake Kinuthia. Kinuthia, jukwaa ni lako.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipatia fursa hii. Nataka niweze kupinga hoja yake Anji na pia nitoe hoja yangu. Wacha nianze na kupinga kwanza. Anasema kwamba vijana wa sasa wanapata ajira na wanakuza talanta yao kupitia teknolojia. Hiyo ni uongo. Kitambo ulikuwa unapata kijana anatumwa na ujumbe apeleke sehemu fulani. Kwa mfano kijana alikuwa akitoka mahali kama Busia anatembea kwa mguu mpaka mahali kama Mombasa kwa boda huko, anatembea kwa miguu.
Kwa pota Hiyo ni
Hiyo ni talanta.
Talanta hiyo.
talanta, hiyo ni talanta hiyo.
Talanta gani?
Talanta tunayo hatuna.
Tunayo.
Kutembea kwa miguu kutoka Busia mpaka kwa boda sio rahisi.
Sio rahisi.
Hiyo ilikuwa ni talanta.
Talanta, hey.
Vijana wa sasa ni wazembe. Kwa nini? Kwa sababu wanategemea nini? Teknolojia peke yake, si ndio?
Magari.
Unataka atembee ndani ya simu?
Hapana, lakini msikuwe wazembe hivyo.
Lazima tukue wazembe.
Bwana Kinara, sasa ningependa nieleze hoja yangu sasa kuhusu mjadala huu ya kwamba teknolojia haijasaidia kitu yoyote, kwa sababu kitambo ulikuwa unapata mtu anatumwa na ujumbe apeleke mahali fulani. Huyu mtu alikuwa akitembea peke yake, mtu mmoja peke yake.
Mtu mmoja.
So huyu mtu akipatana na mnyama yoyote pale kwa barabara, mnyama kama simba, chui, kulundeng, wamshambulie, huyu jamaa alikuwa anakufa peke yake, akufi na mtu, alikuwa anakufa peke yake.
Kulundeng, Woo! Woo!
Lakini teknolojia imeleta mavyombo kama magari ama ndege. Unapata mtu mmoja akitumwa apeleke ujumbe mahali, anapanda gari. So hii gari ikipata ajali, unapata anakufa na watu wengine wengi zaidi.
Kifo ya mtu mmoja.
Kifo ya mtu mmoja inaua watu kama 10, 15. So mimi nasema teknolojia haijaleta manufaa yoyote.
Ai, hapana.
Wewe. Twende kwake KADUSKO.
Ningependa kupinga hoja ya Kinuthia.
Sasa jukwaa ni lako. Karibu.
Asante sana Bwana Kipara kwa kunipatia fursa.
Wewe ni kinara.
Oh, pole pole Bwana Kihara.
Huyo ametolewa.
Huyo atolewe nje.
Pole,
Atolewe.
Atolewe, cheki huyo.
Nimeconfuse.
Atolewe nje huyu.
Pole, nitolewe nini?
Atolewe.
Simtulie ni nini?
Kwenda huko wewe.
Nakanyaga uso wewe.
Kanyaga nani wewe?
Pole Bwana Kipara, pole.
Wewe.
Pole, aki pole, sitarudia tena.
Ni
Kinara. Pole Bwana Kinara. Kusema ukweli, nimekuja hapa mbele kupinga hoja ya mpinzani wangu kutoka Loitoktok.
Amesema ya kwamba ati kitambo mtu alikuwa anatuma ujumbe, akipita kwa msitu anakulwa na simba anakufa peke yake. Lakini siku hizi juu teknolojia imekuja, ati siku hizi mtu akituma ujumbe apande gari, gari ipate ajali, ati watakufa wakiwa watu wengi. Sikatai. Sikatai. Lakini Bwana Kinara, teknolojia imebadilisha mambo siku hizi. Kwa sababu unapata mtu akituma ujumbe apande gari, gari ipate ajali, unapatanga wanahabari wanakujanga hapo wanarekodi, kisha wanaelimisha watu kutumia runinga, wanawaambia wasipitie hiyo njia, na kama utapitia hiyo njia ukuwe mwangalifu usipate ajali, of which unapata ina prevent ajali mingi kutotendeka. Lakini si ndio?
Naam.
Lakini kitambo hakukuwa na wanahabari. Kwa hivyo mtu akitembea kwa msitu akulwe na simba, hakukuwa na watu wa kujulisha wanakijiji ya kwamba mtu fulani fulani alikulwa na simba. Kwa hivyo ulikuwa unapata wanakijiji wanatuma mtu mwingine aende akatafute huyu mtu alituma wa kwanza. Huyu mtu wa kwanza naye akifika spot anakulwa na simba. Tena mwingine akitumwa anakulwa na simba. Kwa hivyo unapata by the end of the month watu wa kijiji karibu wote wamekulwa na simba juu ya mtu mmoja.
Naam.
Kwa hivyo ningependa wenzangu mkuje upande huu tuweze kuunga mjadala mkono. Asanteni.
Haya.
Naam.
Kwa upande wa wanaopinga mada ya leo, nitamwalika Dimore atoe hoja yake ya tatu. Karibu, karibu Dimore. Jukwaa ni lako.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kuweza kuwakilisha hoja nilizojihami nayo kuja kuachilia kwa mahakama hii. Na leo nimekuja hapa kama nimekuja na kikosi ya wanaopinga mjadala wa leo unaosema teknolojia imeleta manufaa mengi kuliko shida. Bwana Kinara, niruhusu nipinge mjadala huu kwa kusema unapata kwa ile maisha ya awali, ile pale kitambo kulikuwa na wakulima, kulikuwa na watu wanafanya kazi mbalimbali, lakini ningependa kuongelea wakulima juu mimi pia ni mkulima. Ungepata wakulima walikuwa wanaweka mimea zao kwa shamba bila kutumia kemikali zinazotumika kwa sasa. Unapata saizi kuna kemikali kadhaa ambazo zinatumika ili kuwezesha mimea kumea haraka. Yenye pia hii kemikali, Bwana Kinara, hii kemikali inaleta magonjwa mbalimbali kwa mwili za binadamu. Yenye mimi nimesema kidete kwa kupinga hii mjadala wa leo inayosema teknolojia imeleta manufaa mengi kuliko shida. Mimi nasema teknolojia imeleta shida. Juu unapata Bwana Kinara, mimi mwenyewe naishi maisha ya pale awali. Mimi siishi maisha ya saizi. Ndio maana siwezi tumia vitu kama kemikali zilizoletwa na teknolojia. Ningependa kumalizia hoja yangu na hapo. Asante sana Bwana Kinara.
Nipinge, ningependa kupinga Bwana Kipara. Ningependa kupinga.
Wewe KADUSKO, wewe nitakutoa nje, umesikia?
Acha nipinge Bwana Kinara.
Ni Kinara. Haya, ingia jukwani.
Asante sana Bwana Kihara kwa kunipatia pole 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 Bwana Kinara. Asante kwa kunipatia fursa hii niweze kupinga mpinzani mwenzangu hapa kutoka Kasipul Kabondo ambaye
Unataka kunyoshea mkono wewe, usinyoshe mkono wewe.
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 nitanyosha mkono na nipinge.
Usinyoshe mkono.
Wewe.
Eka mkono chini.
Nitakutoa kilemba.
Wewe KADUSKO wewe. Heshimu wenzako, umesikia?
Sasa Bwana Kinara.
Haya, endelea.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kupinga mwenzangu hapa Dimore ambaye amesimama hapa kidete gadamnasi bakbandika bakbandua, na akasema ya kwamba ati yeye huwa anaishi maisha ya kitambo. Kusema ukweli amedanganya mahakama. Kwa sababu kama angekuwa anaishi maisha ya kitambo, singekuwa amejifunga ngozi za kondoo. Si ndio?
Naam. Naam.
Lakini angalia amevaa nguo za kisasa, nguo ambazo zililetwa na teknolojia. Kwa hivyo Bwana Dimore, ningependa ukuje upande huu utusaidie kuunga mjadala mkono, maanake haujielewi uko upande gani.
Naam.
Dimore, sina budi ila kutupilia hoja yako mbali. Tuvuke kwa upande wa wanaounga. Tumpate Chantel.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala unaosema teknolojia imeleta faida mingi kuliko shida.
Hoja yangu ya kwanza ni kuwa kitambo hapakuwa na mitambo ya kuangalia jinsi ambavyo mwili wa binadamu inaendelea. Kwa mfano, katika hospitali zetu kuna mitambo kama x-ray ambayo inasaidia kujua jinsi ambavyo mwili wa mtu inaendelea. Kuna
Ai, na pia fridge na exhaust ambapo mtu anarushwa hapo ndani unafanyiwa scanning.
Na mtu anaingizwa hapo ndani anaangaliwa ni shida gani ako nayo, alafu inatatuliwa.
Naam. Naam.
Hoja ya pili ni kuwa teknolojia imeweza kuleta vyombo kama magari, ndege ili kuweza kusaidia upande katika sekta ya usafiri
Woo! Hey!
na pia kuokoa muda.
Naam.
Naam.
Hey, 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 hey.
Naam, Kinuthia.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipatia nafasi nyingine ya pili. Ningependa kupinga hoja yake Chantel. Amesema ya kwamba teknolojia imeleta mitambo kama X-ray ya kuchunguza mwili ya binadamu venye inaendelea, si ndio?
Inaendelea.
Sisi ile X-ray yenye tunajua ni msanii wa Gengeton peke yake.
Taniua.
Taniwa.
Msanii peke yake ndio sisi tunajua.
Hiyo ni nani?
Amjua ni X-ray.
Sisi tunajua msanii wa Gengeton mwenye anaitwa X-ray.
Huyo peke yake, waelimishe.
Hapana. Bwana Kinara kusema kweli ni kujifanya.
Wewe wacha kusema.
Wewe. Asante sana, naona ni kama muda umetupa kisogo. Kwa hivyo sina budi kumwalika Karani ili aweze kutueleza washindi wa mjadala wa leo. Karibu Karani.
Makofi kwa Kinara. Tumpigie Kinara makofi. Bila kupoteza wakati wowote ule, tunaingia moja kwa moja mpaka kwenye matokeo yetu. Natumai mjadala umekuwa mjadala wa maana sana kwetu. Kwa hivyo tulikuwa na pande mbili, wanaunga na wanaopinga. Matokeo, wanaunga wameibuka na hoja 11.